Kipindi ambacho hatutaki kuchanganya kemikali na mfumo mzima wa kuumbika kwa binadamu. Lakini watoto wengi ambao tunakuja kuwapata, labda amekuwa na kichwa kikubwa, amekuwa na mgongo wazi, ni kwamba katika process ya kuumbika zile wiki mbili za kwanza kuna kitu kiliingilia, aidha kiliongezeka kikazidi au kikapungua, hasa ya madini ya folic. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hatutaki kuchanganya changanya madawa na kemikali ili tusije tukajikuta tunaingilia maumbile ya kiumbe ambacho kiko tumboni. Kwa hiyo hata kwenye chanjo hizi tunasema kipindi hicho si vema, sio vema, sayansi inasema sio vema tukatoa kwa chanjo kwenye hizo mimba changa ambazo ziko chini ya miezi mitatu. Lakini publication ambazo zinaendelea sasa hivi zinasema chanjo ziko salama kuanzia miezi mitatu kwenda juu. Chanjo ziko salama kwa kina mama wanaonyonyesha. Lakini serikali itatoa mwongozo rasmi ili tuanze kuzitoa rasmi kwa kina mama. Lakini kwa upande wa wajawazito na akina mama wanaonyonyesha. Lakini sasa hivi sayansi inavyokuja na tafiti zinazoendelea kama alivyosema daktari ni kwamba kwa wajawazito hazina madhara, lakini bado serikali itatoa mwongozo ya namna tutakavyoendelea kutoa hizi chanjo. Na kwa kipindi cha ile miezi mitatu ya kwanza, ile miezi mitatu ya kwanza au wiki 12 za kwanza ni kipindi ambacho waga ni nyeti sana katika maumbile ya binadamu. Ni kipindi ambacho waga tunazuia dawa nyingi. Ni kipindi ambacho tunasema hata punguza pombe au usinywe kabisa. Ni kipindi ambacho tunasema usivute sigara kina mama, si ndio? Wala ambao wanavuta. Ni
Hiyo atakachopata ni maudhi madogo madogo, atapata homa, atajisikia maumivu sehemu iliyochomwa. Kwa hiyo hakuna madhara hayo kama tunayozungumza, ila kuna maudhi madogo madogo.